Bimlole, umefata nini hapa kilingeni? Msaliti mtelezo wewe. Nimeumizwa na mapenzi, nipo kwenye harakati za kuanzisha varangati. Nimeamua kuja kuanzia hapa kwenye kilinge cha mzee Bungubungu. Kula chuma hiyo.
Allah! Allah! Allah!
Make kwanza ncheke. Vibibi vimalaya leo uso kwa uso. Bimlole, mpe Bikachala matilio kutoka hekalu la makofi. Kivumbi leo.
Dogo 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 dogo, unataka nikuonyeshe unyang'au wangu? Manyuzi, wewe mtoto mdogo sana kwangu, huwezi kunisulubu namna hiyo, ili hali umekuja kwenye kilinge chetu. Unajikuta nani we Bimlole? Kula chuma hiyo. Yaani ungejua kwamba mwenzako mimi nilitaka kujimaliza kwa sababu ya mapenzi. Hani wangu simuoni, kachukuliwa, na mwita hani haonekani. Hani, hafu leo unataka kuniletea ubwanyenye? Ngoja sasa nikuonyeshe unyabumbu. Mimi nimevurugwa, sielewi. Bimlole nimekuwa katili, na hii harakati inaanzia hapa kwenye kilinge cha mzee Bungubungu. Nikienda hekaluni pia, wale walioniibia mume wangu lazima niwacharaze. Kula chuma hiyo.
Ha. Ah, patamu leo hapa. Bimlole, sijaona bado. Ongeza moto. Kula nina. We Bungubungu, wewe uko upande gani? Unamshabikia Bimlole au Bikachala? Mbona hatukuelewi? Bimlole ni msaliti, kwa nini unamshabikia? We Bungubungu, uko upande gani? Unamshabikia? Namshabikia bibi yako. Niache mimi. Bimlole, peleka moto.
Yaani sasa hapa ndo naamini kwamba huyu Bungubungu kichwa boga mkalia dole si mtu sahihi kwetu, ni adui yetu huyu naye. Haiwezekani katika hali ya kawaida. Wewe mchawi kushabikia msaliti, hilo ni swala ambalo haliwezekani. Huyu ni mkalia dole pumbavu, msaliti mkubwa huyu.
Acha litusaliti, maandazi kubwa hilo. Na mimi anavyoonyesha hali ya usaliti ndo napandwa na hasira. Bimlole, unataka nikumalize? Nakuuliza, nikumalize? Hivyo unajitaka ama ujitaki? Unakuja mbele yangu, unajua mimi nina hasira kiasi gani? Buku padogo, mwendo wa ngili mkia juu, nimefanyiwa matendo mengi sana ya kikatili na Athumani Makofi. Leo unaenda kuungana nao, unakuja kilingeni unaleta fujo. Wewe ni nani? Wewe kama nani, mtoto mdogo? Unamjua wa kushanta? Na kuuliza, unamjua wa kushanta? Mimi ndo wa kushanta. Kula chuma hiyo. Wa kushanta, wewe ni wa kushanta, si ndio? Sasa kama wewe ni wa kushanta, mimi ni wa kushantua. Tuone sasa mimi na wewe ni nani mkali kati ya wakushanta na wakushantua. Mimi nimekwambia nimevurugwa, mapenzi yananichanganya akili, nimevurugwa kabisa. Hayo makofi unaonipiga naona kama unanikwangua mashavu tu. Kula chuma hiyo. Nina mpenzi wangu Asumani Simoni tafulani, namwita Asu, haonekani. Asu, Asu, kula chuma hiyo.
Ah, basi basi, inatosha. Kivumbi leo. Wakushanta kakutana na wakushantua. Leo ni pamoto kwenye kilinge cha mzee Bungubungu. Washa moto.
Bungubungu, ondoka kilingeni, msaliti mkubwa, msengerema wewe. Simba dume, naomba umkamate huyo Bimlole ili tumfanyizie. Haiwezekani, hizi ni dharau kubwa. Bibi maandazi kama huyo kuja kuleta fujo kwenye kilinge cha wachawi ni dharau kubwa. Akamatwe tumle kiboga. Eti ng'ong'ong'ong'ong'ongo, tumkamate tumle kiboga. Kiboga cha nyoko? Labda sijawa mimi Bimlole. Malengo yangu yalikuwa ni kuja kukitembezea kichapo hiki kibibi. Bikachala, nimekuchakaza mashavu leo. Ngoja niende zangu, hamuwezi kunikamata. Manyuzi, Bimlole amenipandisha hasira.
Unanichekesha, unapandisha hasira wakati Bimlole kashaondoka. Kwa nini hukupandisha wakati yupo? Wakushanta ameshantuliwa jamani. Bimlole mwamba sio mwamba. Wewe we, acha ujinga, acha ujinga Bungubungu. Na kuanzia sasa hivi hapa tunataka kujua Bungubungu, wewe uko upande gani? Tunataka kujua sasa hivi ili tuelewe kitu kimoja. Hatutaki kuishi na mtu ambaye haeleweki. Mawazo hutaki kutoa, kazi yako kucheka tu na kutudhihaki. Tunataka kujua wewe uko upande gani?
Unauliza swali ambalo jibu lake linajulikana. Mimi niko upande wa wachawi. Bungubungu, mimi ni mchawi na ndio maana nipo hapa Kilingeni. Ningekuwa si mchawi nisingekuwepo hapa. Mimi ni mchawi. Hapana, sio kweli. Kama wewe ni mchawi mwenzetu, kwa nini ulikuwa unamshobokea Bimlole? Bimlole ni adui yetu.
Nyie mlikuwa mjui maana ya mimi kuwa upande wa Bimlole. Nia yangu ilikuwa ni kumpandisha hasira Bikachala ili amshinde kiurahisi Bimlole, lakini haikuwa hivyo. Bikachala alianza kutetemeka, alipata kitetemo cha haraka. Alikuwa anamuogopa Bimlole. Mjinga kweli wewe. Sasa hapo wewe ushauri wako ni upi?
Bikachala aende kwenye hekalu la makofi akakutane na Bimlole ili alipize kisasi. Bikachala, nenda hekaluni sasa hivi kakutane na Bimlole ulipize kisasi.
Mimi Bimlole nimeona kujimaliza ni umaandazi. Sasa hivi natoka kwenye kilinge cha mzee Bungubungu, nimekichafua huko. Sasa nimerudi hapa hekaluni, nakitaka kile kibinti kilichoniibia mume wangu, nataka nikimalize. Bimlole, hapana haja ya kughadhibika wala kummaliza mtu. Tulishalizungumza hili swala limeisha. Yule binti kwanza sasa hivi amechukuliwa na Shemtoi. Kwa hiyo wewe, hilo jimbo la Athumani Makofi ni lako, usiwe na shaka bibi.
Mimi mwenyewe Kitundu Black America ndevu mbili ndo nafunguka kisaikolojia sasa hivi. Naona kabisa Bwana Athumani Makofi kumpenda Selina ulivavanga. Wewe unaendana kabisa na Bimlole. Nyie ndo wapenzi milele na milele, ndoa yenu itadumu. Amina. La nasumaka shua ini weye Kitundu, wacha kubwabwaja. Mie na Bimlole wapi na wapi? Namuonea huruma tu huyu bibi kala chumvi nyingi. Nitafanyeje? Utafanyeje? Mimi ndo nipo sasa. Na kwa taarifa yako, hili penzi litadumu milele na milele. Hakuna mtu wa kutuachanisha. Sawa, mimi nimekubali uwe mpenzi wangu, lakini naomba turudi hekaluni. Hii sehemu mimi siipendi, nina mkosi nayo. Naomba tuondoke hapa.
Shua ini, naijua hiyo. Unataka turudi hekaluni ili ukamshobokee Athumani Makofi? Shitaki. Mimi shitaki. Tunashinda hapa hapa leo. Usiku ukiingia tunaenda kulala gesti.
Afande, sasa kwenye hii baa ndio baa ambayo mara ya mwisho mke wangu nilimuona hapa na mwanaume mwingine akaondoka naye, wakayeyuka tu ghafla yeyu, sijui wameenda wapi.
Ilikuwa ni saa ngapi? Na huyo mwanaume je, unamfahamu kisura?
Kisura? Mke wangu si yule. Afande, mke wangu ndio yule pale, na yule bwana mdogo ndiye anayenivurugia penzi langu yule.
We bwana mdogo, nyoosha mikono yako juu kabla sijakusogelea hapo karibu. Upo chini ya ulinzi.